Yaqulu sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, afdalul a'mal, matendo yaliyokuwa mazuri, idkhalu sururi ala almu'min, ni kuingiza furaha kwa mu'min, kasauta aurata, kumvisha nguo, au shabata au ashbata jawata, au kumshibisha njaa yake, wa qadaita lahu hajata, na kumalizia haja yake. Rawahu at-Tabarani an Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi hii ameipokea al-Imam at-Tabarani kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu. Wa fil hadithi bayanun anna idkhal as-sururi ala al-muslimin min afdal al-a'mali ila Allah. Na katika hadithi kuna faida kwamba kuingiza furaha kwa Waislamu ni katika matendo yaliyokuwa mazuri. Wa dhakara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na ametaja Mtume sallallahu alayhi wasallam umuran biha yudkhilu almuslimu akhahu surur, kwa mambo hayo Muislamu ataweza kuingiza furaha kwa ndugu yake Muislamu. Minha kiswatuhu, miongoni mwa mambo hayo ni kumvisha nguo, wa ishba'uhu, na kumshibisha, wa qadau hawaijih, na vile vile kuzimalizia na kumsaidia katika haja zake. Akhraj al-Imam at-Tabarani fi al-Mu'jam al-Kabir wa Ibn Asakir fi at-Tarikh an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahabbu an-nas ila Allah ta'ala anfa'uhum lin-nas. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni yule ambaye anawanufaisha watu. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah azza wa jalla, na matendo ambayo yanapendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala al-muslim, ni furaha ambayo unaiingiza kwa Muislamu, takshifu anhu kurbatah, unaondoa matatizo yake, wa taqdi anhu dainan, na unamlipia deni lake, wa tatrudu anhu jaw'an, na unakuwa ni mwenye kumuondolea njaa.